Tutaomba awe civil prisoner.
Very good.
Si alizungumzia kwamba bwana wakili kwamba hivi mnataka mnifunge? Hiyo hatua ni ya mwisho. Kwa mfano, sikia. Mahakama ikasema anatakiwa alipe kiasi fulani. Akasema pesa hana, tutatafuta mali zake zote. Sio na nyumba, anazungumziaga vigorofa, sio vitu gani, vyote vitu tutavitafuta. Magari yake hayatoshi. Tutatafuta sio mashamba hayatoshi. Baadaye tutasema tunaomba mwenyewe aende jela awe civil prisoner. Si kuna kufungwa kwa jinai, kwa criminal. Sasa sheria zinasema mtu anaweza akafungwa kwa deni. Huku watu si wanasema deni alikufungi, deni huwa linafunga. Asante, asante sana. Mimi naitwa wakili msomi mwandamizi Alois Komba, wakili wa Mahakama Kuu na mahakama zingine zilizo chini ya Mahakama Kuu, na natumia fursa hii kumwakilisha Bwana Ali Masudi Nyomwa, maarufu Masudi Kipanya au wengine tunapenda kumuita KP, ambaye ana jambo lake ambalo angeona alieleze kwa jamii ya Tanzania na jamii ya dunia nzima kutokana na masuala ambayo yamejitokeza hivi karibuni dhidi yake. Kwa hiyo mimi namwakilisha yeye na mimi nikiwa nawakilisha kampuni ya uwakili inaitwa Haki Kwanza Advocates. Ni kampuni ya mawakili kadhaa ambao nao walipaswa wawepo, lakini wamesema mimi niwakilishe kwa sababu mimi ni wakili kiongozi wa hiyo kampuni ya Haki Kwanza Advocates, na tunamwakilisha Bwana Masud. Mteja wetu Bwana Masud ambaye nimesema maarufu ni Kipanya au KP, anataka kufafanua au kueleza maneno ambayo amezushiwa, maneno ya uongo na maneno ya kashfa ambayo yana ukweli wowote yaliyotolewa na Bwana Burton Mwemba Mwijaku au anajiita Mwemba Burton Mwemba maarufu Mwijaku mnamo tarehe 4 mwezi wa 6 mwaka 2024 kupitia akaunti yake ya Facebook ambayo ni namba 1086 57 90884 7651 na Instagram na akaunti zingine ambazo zimekuwa zikiendelea kutumia maneno yake yakiendelea kuzunguka au huwa tunasema yana trend kupitia hizo account. Na alitamka maneno mengi kidogo, lakini ukiyapa summary kuna mambo matatu ambayo yamemshushia hadhi na tunasema kisheria yamemkashifu Bwana Ali Masudi Nyomwa KP. A, kwanza, kutokana na haya matamshi aliyozungumza Bwana Mwijaku, anasema Bwana Ali Masudi Nyomwa anafanya biashara haramu ambayo imefanya vijana kuharibiwa maisha yao. Alieleza hivyo na akasema vile vile Bwana Ali Masudi Nyomwa maarufu kama Kipanya huwazodoa viongozi wa nchi na maraisi akiwadhalilisha. Hiyo ni B. C, Bwana Ali Masudi Nyomwa anakubali kutumika kwa kuhongwa ili kuisema vibaya serikali na viongozi wake. Na matamshi hayo aliandika, yalikuwa yameandikwa. Sasa kwenye masuala ya kashfa au tunasema defamation, hiyo aina ya maandishi ya kuandika inaitwa ni libel. Vile vile akizungumza kwa mdomo ingekuwa slander. Sasa libel ni very serious, tunasema inabaki Kwa muda mrefu na watu wanaendelea kusoma. Kwa hiyo ilikuwa kwenye account na aliyazungumza hayo maneno na akayaandika. Sasa tunasema kwamba maneno haya ya uongo yani ni untrue au kisheria tunasema ni false statement, lakini vile vile yana nia of, ni malicious statement, yana malice, yana nia of, lakini vile vile ni fabricated. Fabricated ni kwamba mtu ameyatengeneza tu. Mpaka leo tunavyozungumza hakuna ushahidi kuhusu hiyo biashara haramu ambayo imeharibu vijana wengi, na kwa Watanzania wengi ukizungumza hivyo huwa tayari wanapata picha ya biashara za aina fulani ambazo ni haramu na ambazo vivi ni kinyume cha sheria. Na vile vile tuhuma kwamba amekuwa akiwazodoa viongozi wa nchi na maraisi. Yaani unazungumzia maraisi tangu naamini Masudi akuwepo sana rais wa awamu ya kwanza Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, awamu ya Mwinyi, unakuja awamu ya Mkapa, yaani na kipindi chote hao wanawazodoa na yeye yupo. Kwa hiyo tunasema nayo hiyo haijathibitika mpaka leo, hakuna ushahidi wowote. Kwa hiyo bado inathibitika ni maneno ya uongo, ni ya kumvunjia heshima na hadhi yake Masoud, ambayo ameijenga kwa zaidi ya miaka 30. Kwenye miaka 35 amejenga kutokana na shughuli zake za uchoraji katuni, shughuli zake za jamii na kuhusishwa katika taasisi mbalimbali za kitaifa na kimataifa. Amevunjiwa heshima. Na swala la kuhongwa nalo ni very serious, kwamba kazi zake anazofanya anatumwa na watu, anahongwa ili tu aiseme vibaya serikali na viongozi wake. Wakati huyo huyo Ali Masudi Kipanya anapewa kazi nyingi na taasisi za umma zikiwemo serikali. Kwa hiyo hilo analisema mtu ambaye amekuwa kwenye taasisi moja, wamefanya kazi pamoja, mtu yote anaweza akasema akaamini kwamba Mwijaku analosema ni sahihi hata kama lina uthibitisho. Kwa hiyo tunasema kwamba maneno haya ambayo yalichapishwa yanaendelea kuzunguka au kutrendi mitandaoni kwa jamii ya Watanzania na nje ya mipaka ya Tanzania na ulimwengu mzima, hivi kumshushia hadhi mteja wetu Bwana Masudi. Hivyo mnamo tarehe 7 mwezi wa 6 2024 mteja wetu alitujia akatupa maelekezo tumwandikie barua ya madai au notice ya madai. Wanasheria wanaita demand letter au demand notice. Waingereza wanapenda kurahisisha kidogo kusio na maneno ya kisheria sana, wanaita tu claim letter, letter of claim against mtu fulani. Tumwandikie barua kuanzia hiyo tarehe na ambayo tuliandika, tumpe siku 3 afanye yafuatayo, kwamba Masoud alielekeza tumwandikie Mwijaku hiyo barua na tumpe siku 3 afanye yafuatayo. Moja, akubali kwamba amesema uongo akiwa na nia ovu kwa mteja wetu. Mbili, aombe radhi kwa maandishi kupitia mitandao aliyoitumia na njia zote alizotumia na watu wengine ambao wamekuwa wakiendelea kusambaza na kucomment. Apite huko kote akiwa anaomba radhi aliyotumia kueneza kashfa hiyo. Na tatu, aseme amemkosea Bwana Masoud na jamii ya Watanzania, kwa sababu ikithibitika ni uongo, ni udanganyifu, umeidanganya jamii ya Watanzania na dunia nzima. Na ni jamii ya Watanzania hiyo hiyo ambayo ina taasisi mbalimbali ikiwemo serikali aliyosema yeye au vyombo vya dola. Na tuliandika hiyo barua, tuliituma kwa njia ya email na WhatsApp. Kipindi hicho cha tarehe 7 tuliambiwa alikuwa amesafiri nje ya nchi, na aliporudi Tukaambiwa amerudi. Tarehe 10 nilipeleka hiyo barua katika ofisi yake, haipo mbali na hapa tunapozungumza, maeneo ya Mikocheni B. Ikapokelewa hiyo barua tarehe 10 na tukatarajia toka alipoipokea ndani ya siku 3 angetekeleza ambayo tumemwambia kwa maandishi, lakini mpaka leo tunapozungumza hajatekeleza tuliyomwambia. Na barua sasa ilikuwa na ufafanuzi zaidi, ilisema pamoja na kuomba radhi, tuliagizwa kwamba asipotekeleza hayo tutafungua mashtaka mahakamani na ambayo yatahusisha fidia ya shilingi bilioni 5 kutokana na kumdhalilisha na kumvunjia heshima. Na tunavyozungumza mpaka sasa hivi hatujapata barua ya kimaandishi. Zaidi ya juzi nilipigiwa simu na huyu aliyejitambulisha kwamba yeye ni Barton Mwemba Mwijaku, akiniambia kwamba anafanya mawasiliano na mteja wangu, lakini amekuwa hajajibiwa, lakini alikuwa na malengo ya kuomba radhi kupitia press na kwamba angeifanya hiyo press jana. Nikamwambia radhi utakayoiomba, kumbuka unapaswa utoe ufafanuzi wa masuala ya biashara haramu na ueleze kama ni kweli au si kweli, na kama si kweli useme nimesema uongo. Aeleze kuhusu Ali Masud kuhongwa ili wachafue watu, kama kweli anachafua watu, kwa sababu kama ni katuni zake zinatumika kwenye media za heshima na zinaenda ipasavyo. Vile vile aeleze jinsi ambavyo anadhalilisha viongozi, aseme hilo. Lakini limuomba, tunaomba kabla hujazungumza na press tuletee barua ya majibu ya ile ambayo sisi tumekuandikia. Akaniambia tu, bwana wakili, mimi nitajua namna gani nitajieleza, ila tu ninachosema kwamba mimi nimekosea na kwanza unaonekana sasa unataka mimi nifungwe jela. Nikamwambia wala tuzungumzie mambo ya kufungwa jela, wewe unajiamini uliyoyasema na upo sahihi. Tukifika mahakamani utatoa ushahidi kuliko maelezo yoyote ambayo Mwijaku anaweza akayatoa, au pengine anayatoa au anaendelea kuyatoa. Yaani msamaha ambao anaweza akaueleza na athari ambazo zimetokea kwake ni kubwa sana. Wanasheria wanasema damages ni kubwa mno. Nyingine, Masudi anasema mpaka leo bado kuna watu na taasisi mbalimbali zinampigia simu baada ya kuona kilichoandikwa na huyo Mwijaku, na kuna taasisi na hizo sisi zitatusaidia hata mahakamani. Mahakama itatuuliza mteja wenu ameathirika kiasi gani. Tunakusanya data za mikataba ambayo inasitishwa kwa shughuli zake, maonyo ambayo anapata, ameitwa na baadhi ya makampuni ajieleze. Kuna kampuni za fedha kama mabenki, kuna taasisi nyingine, kuna nyingine zinazodilu na mambo ya jamii, kwa mfano mambo ya kidini. Yaani tuchukue misikiti na taasisi za kidini zilipoona ile zinamuuliza kwamba hii inakuwaje na tunaweza tukaendelea kufanya kazi na wewe, ambaye kwanza wanamuuliza ajieleze biashara haramu ambayo anaifanya. Lingine ni kwamba kwa miaka 35 ya kuchora cartoons, masuala ya sketches au illustrations, Masudi kama nilivyosema amekuwa akifanya kazi za kitaifa na kimataifa, na hata kwenye kutafsiri, wanaita kutafsiri lugha ngumu na kuiweka kwenye michoro. Na kwa faida ya wasomaji, machapisho yamekuwa yakitolewa na matokeo yake yamekuwa ana influence, yani anaifanya jamii iishi maisha fulani ya uadilifu au maisha mazuri zaidi. Kwa hiyo kutokana na hilo, taasisi na miradi mbalimbali amekuwa akiifanya. Fikiria taasisi tunasema za makundi maalum. Makundi maalum katika masuala ya haki za binadamu tunasema watoto, wanawake, walemavu, wale ambao wametengwa. Amekuwa akifanya kazi na makundi ya namna hiyo, na ambayo Kutokana na hilo, na yeye anakuwa sehemu ya kutetea haki zao. Kwa hiyo nayo imeleta shida kwake kwamba anajihusisha na biashara haramu na kwamba idadi kubwa ya vijana wanaharibiwa kutokana na. Sasa kwa unyeti wa jambo hili ni dhahiri kwamba Masudi anatakiwa kusafishwa jina lake, na anaona, na kwa mujibu wa tunasema utawala wa sheria, kwa mujibu wa katiba ya nchi hii, ni mahakama tu ambayo inaweza ikaweka sawa hilo, na Mwijaku anaweza akajieleza mbele ya mahakama, na mahakama ndio inaweza, ndio sahihi inaweza ikamsafisha. Kwa hiyo ni hayo ambayo nimeona niyaeleze, niwasilishe kwa niaba yake, kwa sababu tulishamwambia Ali Masudi asizungumze tena lolote baada ya kutukabidhi hii kazi, baada ya kuniajiri mimi na wenzangu. Sisi tutaifanya kazi hiyo, hata vyombo vya habari sisi ndio tutafafanua kusudi isije tukaenda nje ya mipaka. Yaani isije tena pengine na sisi tena tukatoa maneno yakamuumiza ambaye tunamjibu. Sisi tunatakiwa kufuata misingi ya sheria. Kwa hiyo ninachosema kwamba yamemuathiri, na mpaka sasa ninavyozungumzia kuna taasisi kama mbili zimesitisha mkataba na Masudi, taasisi zilizokuwa zina mpa maslahi makubwa sana. Na nyingine inamtaka Masudi ajieleze, vinginevyo yani a show cause. Ni taasisi zingine mpaka kuna zingine ni balozi za nchi mbalimbali. Kwa hiyo tunasema hayo yote hayo tunapaswa kuyaeleza. Kwa hiyo hata ukimya ambao ulikuwepo, mimi kama mwanasheria nikasema tunapaswa kuzungumza kusudi hata taasisi zingine zianze kujua kwamba na yeye anachukua hatua. Kwa hiyo ule waraka ambao Mwijaku aliutoa, tulivyosema, ulilenga kuharibu heshima aliyoijenga Masudi kwa muda mrefu. Na Masudi anasema, nimejenga hadhi yangu kwa machozi, jasho na damu. Haiwezi tu mtu kwa siku mbili tatu akaibomoa. Ameijenga kwa muda mrefu sana. Na mimi personally namfahamu kwa sababu mimi nimekuwepo vivi kwenye vyombo vya habari, lakini na mimi nafahamu toka miaka ya 90 wakati Masudi anaanza maisha yake. Anatembea toka hapa kwao Kijitonyama kwa miguu, anapita Kariakoo, anaenda kuna gazeti moja lilikuwa limeanzishwa na Bwana Beni Ara Mtobwa kule. Wengine tulipokuwa tumefikia kwa mawahariri anatuletea zile katuni. Kwa hivyo ame struggle sana. Ameanza mbali sana mpaka kufikia status iliyopo. Lakini mtu akimuona sasa maisha aliyonayo, anaendesha gari yake nzuri, ni anaweza ka water down kwa kusema tu hivyo. Yaani immediately tu. Mtu ameanza mbali sana. Maisha yake ameyatengeneza na bado anapaswa kuyalinda. Kwa hiyo tunachosema kwamba sehemu ya waraka wa Mwijaku anavyozungumza na kuheshimu Masudi Kipanya, unataka wote tufanye biashara haramu kama unazozifanya wewe. Wengine hatuwezi kufanya biashara haramu kama wewe mzee. Mimi natafuta hela yangu halali. Mzee, sijawahi kula pesa yako haramu. Kaa utubu dhambi zako na hayo mabiashara yako ya kiharamu. Mzee, laiti wa Tanzania ungejua unayoyafanya, sidhani kama kuna mtu angeketi kukaa na wewe na hata kuzungumza na wewe. Umekuwa mwiba kwa vijana kuharibiwa maisha yao, na hakuna aliyesimama na kunyoshea vidole na kujiingiza kwenye biashara. Sehemu nyingine anasema kama ulizoea kuwazodoa viongozi wa nchi na marais kwa kuwadhalisha, sio mimi, sitakaa kimya. Ungekuwa mtangazaji bora. Anagusa mpaka taaluma ya mtu, profession. Maana kuna biashara na taaluma. Ungekuwa mtangazaji bora, usingekubali kuhongwa, akaweka kwa herufi kubwa hiyo kuhongwa, ili uiseme vibaya serikali na viongozi wake, na unajua kabisa ni kosa kutumika hivyo, na watu tumekaa kimya. Ni maneno ambayo yameelezwa, ambayo sisi tunasema ni false, malicious and publicated na wengi ambao mmesoma mambo ya media law, ambayo wengine tumekuwa tukifundishana, mimi nikiwa mwalimu wa media law, Na mambo ya defamation. Tumekuwa tukisema jinsi ambavyo unamdefame mtu, lakini lazima kuwe na publication. Umepublish, imesambaa, imewafikia watu wengine, alafu ni ya uongo, si ya kweli, imemuumiza mtu, alafu imemletea madhara ya kumvunjia hadhi kwenye jamii ya watu wote. Kwa hiyo hiyo ndio ambayo na mimi nimeagizwa nieleze, na maelezo ya Mwijaku tunasema ameyatunga kwa nia mbaya, lakini Masudi anasema Mwijaku amekuwa naye, hajawahi kuonyesha chuki naye, amempenda sana, amemwachia na yeye anaendelea maisha kwa namna yake, anatafuta kwa namna yake, na yeye amekuwa akitafuta maisha kwa namna yake. Kwa hiyo uhuru una mipaka yake, uhuru wa kuzungumza nao mipaka yake, lakini isije ukagusa hadhi, haki za mtu mwingine. Ule ni uvunjaji wa sheria, na ndio kwa maana tumesema sisi tumeamua kwenda kwenye vyombo vya sheria. Hiyo ndio taarifa ambayo niliona niiseme, nimwakilishe Bwana Ali Masudi Nyomwa, Masudi Kipanya KP, ambaye ni mfanyakazi vile vile wa Clouds Media, mtangazaji, lakini vile vile mwanajamii, vile vile mchoraji wa katuni ambazo zinatumika kwa media nyingi yakiwemo magazeti ya ndani na nchi. Na wakaribisha kwa swali au maswali yoyote kwa hayo niliyozungumza na mengine ambayo mnadhani mtahitaji ufafanuzi nitayaeleza. Karibuni sana. Masud aliniambia kwamba atatoa press, na kama nilivyokuambia nilimuomba kabla ya press atujibu kwanza barua yetu, hakufanya, na nikamwambia basi hata hiyo press yako itakuwa ni vizuri kama ikijibu barua yetu na ukatoa maelezo kwa hayo uliyoyasema. Yani usiombe radhi tu, ila sema kweli niliyoyasema yote ni ya uongo na ni uzushi wa hali ya juu dhidi ya Ali Masudi. Sasa sijui mliona hizo na mkifuatilia hiyo, kama sijui kama alisema hivyo, lakini vile vile tuliomba kama alizungumza basi angeeleza kuhusiana na swala hilo la kuhonga viongozi wa serikali, na hasa anapogusa taasisi au muhimili wa utawala ambao ni muhimili wa rais wenye mamlaka kubwa sana, ambayo mimi natarajia hata mteja wangu leo angekuwa ameshashikiliwa mahali au amefichwa kwa kuhojiwa, na pengine hata vyombo vya ulinzi na usalama. Sijui kama alisema hilo, na baadaye nimemfuatilia huyu anaitwa Mwijaku, nikagundua ni mtu anayependa kutumia hizo hizo press conference anazoweza akajitia naomba radhi, lakini na yeye kujijengea mwenyewe.
Kwa maana kwamba haikuwa press ambayo pengine ilikuwa ni lengo.
Yes, lakini sisi tunasema kwenye masuala ya sheria za kashfa, na nyinyi mkitoka hapa waoneni mawakili mbalimbali, waoneni wanasheria mbalimbali, watawaambia vile vile na yeye alipaswa amuone mwanasheria yote amshauri. Sisi tunazidi ile kuongezea ushahidi wetu, yani inatusaidia aliyoyaongea ambayo tena hayana ukweli yawe sehemu ya defamation. Hata apology haizuii mtu kwenda mahakamani, inazidi kukuongezea. Ndio kwa maana mimi nilimwambia hebu tuzungumza hivi, zungumza. Hakuzungumza, na hata kama angezungumza inazidi kutuongezea ushahidi wetu mahakamani. Kwa hiyo ninachosema mimi ni kwamba hatujaona kokote amezungumza, lakini vivyo hajafuata masharti ya barua aliyoandikiwa. Yeye tulimwandikia tarehe 7, siku 3 mpaka tarehe 10. Lakini kwa barua ilisema atakapopokea. Okay, mimi nilimsave tarehe 10 na mpaka leo ni tarehe 15. Hatujaona hayo majibu yoyote. Lakini kingine tunachosema ni kwamba mteja wangu aliniambia hata kama ameomba radhi au ameeleza lolote, athari ambayo amepata na endelee kuipata ni kwenda mahakamani
Na ni kwenda mahakamani ama kulipa milioni 5.
au kulipa bilioni 5.
Au nilizungumza na Mwijaku nikamwambia unaweza kuacha hiyo hata press conference unayoenda kufanya. Nikamnongoneza, tunaweza tukakaa badala ya milioni 5 ukatoa kiasi hiki. Na mimi badala ya milioni 5, badala ya bilioni 5 ambayo sisi tunaidai mahakamani. Na hata mahakama zizi zinaitwa general damages, who prove, si ndio? Ila unaieleza mahakama athari ya mteja wako na kwa hadhi yake kwenye jamii. Alafu inabidi uprove kwamba hizo kama nilivyosema na taasisi mbalimbali nini, lakini vile lazima uprove. Unaona, tutaenda mahakamani kusema unaona alikuwa analipwa kiasi hiki na taasisi fulani imejiondoa. Vivyo kuna athari hizi, lazima uprove. Alafu mahakama ndiyo itasema sio bilioni 5 bwana, tutakupa 800, tutakupa 500, tutakupa 300, tutakupa 100. Unaona? Sisi tukaambia kusudi tusisumbuane kwenda mahakamani, upo tayari kama ambavyo tumekuona umeweza. Mtu mmoja leo ameniuliza huwa bilioni 5 mnaipimaje? Kumwambia mtu alipe bilioni 5, ameniuliza kwenye mtandao, nikamwambia wanasheria huwa tunapima kwa kumwangalia yule aliyemkashifu mteja wangu kwamba ameweza kuamua kumtukana, kumkashifu mteja wangu, inaonekana huu uwezo anao. Vile vile tunaangalia athari alizoumia au maumivu ambayo amepata mteja wangu, na kama nilivyosema, aliyejenga hadhi yake kwa miaka zaidi ya 65 na anategemewa na taasisi nyingi ambazo thamani yake hizo taasisi ni zaidi ya bilioni 5. Zinaweza kupata bilioni 100 hizo taasisi ambazo anazifanyia kazi. Huwa tunaangalia hiyo. Ya tatu, huwa tunaangalia tena yani yale majidai ya huyo bwana kwamba naweza nikamtukana mtu fulani. Yaani pale unaposema leo mimi ninaweza kumtukana hata tajiri fulani. Si unafanya tajiri tunaofahamu kwamba leo pamoja na biashara zote za tajiri fulani naweza nikamtukana. Upande wa pili unaangalia wewe uliyetukana una hadhi gani ya kumkashifu huyo mtu. Kwa hiyo tunaangalia. Kwa hiyo nikamwambia Mwijaku, ungependa tuzungumze, zungumza na mimi, nimuone mteja wangu, tumwambie bwana tusiende mahakamani, huyu bwana yupo tayari tukae mezani, lakini kwanza aweke kiasi hiki. Nilimtajia hata hiyo amount. Mkimuona hata Mwijaku mwambieni wakili alikuambia, je, Masudi anaweza kukaa na wewe uweke kiasi gani? Lakini lingine niwaambie kitu. Tumeona nizungumze kwenye hii press conference. Watu wengi wameform opinion au wamesema tayari Masudi amemuomba Mwijaku, ndugu yangu, umeniambia mimi nafanya biashara haramu. Yawezekana ni biashara kweli naifanya, au kuna kiki hiki nafanya. Hebu bwana, hebu tafadhali, hebu nenda kafanye press conference bwana. Tuelewane. Yaani imeonekana kama tayari Masudi amemuona Mwijaku. No! Hicho kitu hakipo, kijafanyika na hakiwezi kufanyika kwa sababu after all Mwijaku ameprove nini kuhusiana na allegations alizotoa? Ana evidence gani? Lakini tunasema kwenye jamii hata kama haja prove, whether umecommit whether umeomit, iwe kwa omission or commission, watu watasema kweli huyu tunamwamini, ni mtu anazungumza mengi kwenye social media na wanamwamini. Kwa hiyo mteja wangu hajamuona Mwijaku na hawezi kumuona, tutakutana mahakamani, na nafurahi kwamba mfumo wa mahakama sasa hivi nao vivyo una sehemu ya mediation. Yaani mfumo wa mahakama ukifungua tu kesi, siku ya kwanza jaji akiangalia anasema hii kwanza naona hebu muende kwanza kwenye usuluhishi. Jalada linaenda kwa jaji mwingine, sio yule yule. Usuluhishi unafanywa na nani? Na jaji mwingine. Huko mkishindana kesi inarudi sasa. Kwa hiyo nako kuna stage mediation ambayo nashukuru kwamba jaji mkuu wa nchi hii Profesa Ibrahim Hamisi Juma anasisitiza sana mashauri yote yaanze na usuluhishi. Tunahitaji usuluhishi, lakini uwe wa mahakama, uwe chini ya mahakama. Na sasa hivi kabisa kuna kitengo maalum kinachosimamia masuala ya usuluhishi, nacho amewekwa jaji na maofisa kusimamia masuala ya usuluhishi. Huko kwenye usuluhishi nako tutaelezana madhara haya, tukitaka kumalizana hii upande huu mnasemaje, sisi upande wetu ni hivi. Akiwa na wanasheria wake na mawakili wake, tunamwambia bwana, badala ya milioni 5 au ngapi tunaomba hili, lakini vile vile bado tunaweza tukatoa na condition huko kwenye usuluhishi, tunaomba urudi kwenye media utamke hiki na hiki na hiki na hiki, au tutengeneze kabisa statement fulani hivi nzuri ambayo itasimamiwa na mahakama, aisome aiseme mbele ya jamii. Ni very serious kwenye masuala ya defamation. Kumkashifu mtu ni hatari sana, na gharama ambazo hata Ali Masudi Kipanya anazipata sasa hivi ni kubwa kuliko Bwana Mwijaku. Yeye anazungumza simple tu. Swali lingine ndio,
Okay.
ngoja tu nikasema kwamba kwa sababu tunazungumzia mambo ambayo tayari tutaelekea mahakamani na lazima tuhifadhi ushahidi wetu, halafu kesi za madai na tukifungua shauri zitakuwa wazi, na hata kesi ikiendeshwa, waandishi wa habari mtakuja kusikiliza na kuona kila kitu kinachoendelea. Tunaendelea kukusanya ushahidi wetu. Ushahidi tunao, hatuwezi kuusema sasa hivi kwenye vyombo vya habari, isije na mimi nikaanza kutuhumiwa kwamba wakili Komba, wakili mwandamizi sana, anaanza kuendesha kesi kwa kupitia vyombo vya habari, kwamba anaanza kumprosecute Mwijaku kupitia vyombo vya habari, anaanza kujigeuza na yeye ni mahakama. Sio sawa. Itabidi tufuate tu ibara ya 117 ya katiba ambayo inasema migogoro yote, migongano yote itaamuliwa na mahakama. Ibara ya 117A nadhani, A kubwa, kama nipo sahihi.
Hapo hapo mteja wako kisaikolojia na kiafya ikoje kutokana na hizo allegation ambazo zimeelekezwa kwake?
Ndio. Umenigusa. Unajua Ali Masudi Nyomwa, Masudi Kipanya anashindwa hata kuonekana mbele ya jamii. Anajitahidi, ana baadhi ya kazi anazifanya, sijui wengine mnamuona kwenye TV kama kuna program vipindi anafanya, lakini ungetakiwa ungemwangalia vizuri kwamba huyu ni KP tunayemfahamu anapoendesha hata vipindi vya TV tofauti. Ni in fact ameathirika kisaikolojia, kiafya, na hata yeye na familia yake na ndugu zake na jamii. Yaani umemuingiza Masudi hata kwenye migogoro na familia na jamii na watu wengine ambayo anawajibika kwayo. Kwa hiyo ni athari kubwa sana. Ni athari ambayo nilimuuliza hata Mwijaku juzi ananipigia simu nikamwambia, mbona bado kwenye akaunti zako za Facebook na sehemu nyingine hujaondoa? Lakini vipi, nikamwambia hii unaibuka baada ya siku 10. Hii inaonyesha kweli uliintend kwamba ulipania. Yaani ungekuwa umeghafilika ndani ya masaa 24 na hata watu wengine wangekupigia kusema ah, hii nini bwana? Ah, baada ya masaa siku moja mbili ungemtafuta na bwana samahani nilikuwa nimeghafilika. Lakini imepita hizi siku zote. Na hata juzi jana anafanya press conference, watu wengine wana comment. Wanamwambia ah, asante bwana, naona tu umeamua, lakini sisi tumeshaelewa biashara za Masudi. Asante bwana. Mmoja anasema ah, sawa bwana Mwijaku, lakini si wengine tumeshaelewa bwana. Ndio shughuli zenu. Kwa hiyo bado inaleta damage kubwa kisaikolojia, inamletea usumbufu mkubwa sana. Haijamweka sawa na hayupo sawa. Ndio kwa maana hangeweza hata kuzungumza yeye mwenyewe.
Sawa kiongozi, mimi naitwa Hilali, natokea Kwetu TV.
Ndio.
Mlisema kwamba mbali na zile milioni 5
Ndio.
kwenda mahakamani pia ilikuwa so issue, mlitaka au mlimuomba kama anaweza tuje tukae mezani tumalizane kwa kiasi fulani cha pesa ambacho sio hiyo milioni 5. Mimi ningependa kujua ilikuwa ni bei gani? Kama mnaweza kutajia milioni 5 pesa ambayo mtaji kulipa mahakamani, basi hata hii figa ambayo labda mlitamani au mlitaka awape kukaa mezani kwa kiasi gani?
Hilo nilizungumza mimi kama wakili. Wakati mwingine mawakili na sisi tunataka mambo na tumeambiwa sisi mawakili ni maafisa wa mahakama. Wakati mwingine tusiongeze migogoro. Mimi nilizungumza kama mimi na kama nilivyokuambia kwamba ningemwambia mteja wangu kwamba kwa nini tusikae tu solve namna hii, lakini mteja wangu akaniambia no. Tena akaniambia naweza nikakuachisha kazi, naweza nikakufukuza kazi. Wanasheria na mawakili wapo wengi, au tayari huenda unarubuniwa na upande wa Mwijaku. Si umeelewa hilo eh? Na baadaye Masudi akaniambia, Mr. Komba advocate, sihitaji fedha hizi search. Yaani hata Akaniambia kwani hata hii bilioni 5? Niambia normally kisheria wanasema kesi ya defamation lazima vile vile hiyo hadhi yako tuiweke kwa fedha ambayo wewe utalipwa. Akasema ah, kumbe huu ni utaratibu wenu wa kisheria, lakini mimi kwangu ni hadhi yangu, sio fedha. My reputation has been damaged falsely, maliciously by fabricated publication. Na hiyo reputation yangu ikiwa vizuri napata fedha. Yaani reputation yangu mimi ikiwa ipo vizuri napata fedha pengine kwa maisha yangu yote, mimi familia yangu na hata watakao urithi maisha yangu baadaye na watoto wangu and so forth. Kwa hiyo wakili, kama ulianza kuzungumza naye hilo, bwana tukae, unajua basi ungeweka hivi, sio proper. Mwisho wa siku tutahitaji akajieleze mahakamani, kwa sababu barua in fact ilikuwa sio ya kusema tukae. Tulitaka yeye arespond kwenye barua yetu, aonyeshe nia njema kuhusiana tu kwamba je, alichokisema ni kweli sio kweli. Na vile vile nilimwambia Mwijaku, hebu tuambie mimi mpaka leo namwambia kama umeshindwa kujitetea mbele ya jamii na vyombo vya habari, utajitetea vipi mahakamani? Yaani utasemaje hata mawakili utakao watafuta? Yaani hata hii demand letter nimwambia umepeleka kwa mawakili wako. Ukipeleka wanapaswa kujibu, wanajua. Watatakiwa Mwijaku awapatie ushahidi wa biashara haramu anayoifanya Masoud, awapatie ushahidi wa jinsi ambavyo amekuwa akihongwa, na vile vile awapatie ushahidi wa udhalilishaji anaofanya. Na huo udhalilishaji muda huo anaufanya nini kilifanyika kwenye jamii, taasisi zilifanya nini kuhusu kuongwa, taasisi kama za TAKUKURU zilichukua hatua gani na kuna ushahidi gani? So far Masoud je, alishawahi kuchukuliwa hatua za kisheria na kuna kesi ambayo kushtakiwa au akafungwa? Kwamba Mwijaku angetakiwa sema kumbuka uliwahi hata kufungwa bwana, umetoka jela juzi juzi kwa kesi za rushwa na mambo mengine kama hayo. Nitakiwa approve, kama ambavyo na sisi tunapambana sasa kuhakikisha to prove hadhi yake yeye kufanya nini, kama alivyosema hata masuala ya psychological torture.
Mmempeleka mahakamani akashindwa kulipa ile pesa.
Tutaomba awe civil prisoner. Very good. Si alizungumzia kwamba bwana wakili kwamba hivi mnataka mnifunge? Hiyo hatua ni ya mwisho. Kwa mfano, sikia. Mahakama ikasema anatakiwa alipe kiasi fulani. Akasema pesa hana, tutatafuta mali zake zote. Sio na nyumba, anazungumziaga vigorofa, sio vitu gani, vyote vitu tutavitafuta. Magari yake hayatoshi. Tutatafuta sio mashamba hayatoshi. Baadaye tutasema tunaomba mwenyewe aende jela awe civil prisoner. Si kuna kufungwa kwa jinai, kwa criminal. Sasa sheria zinasema mtu anaweza akafungwa kwa deni. Huku watu si wanasema deni alikufungi, deni huwa linafunga. Madeni unafungwa. Tena unasikia? Tena mahakama sheria inasema huyo sasa unayemfunga kama civil prisoner unaweza ukamchagulia gereza, ukamchagulia na chakula atakachokula. Mwijaku si yupoje anavaa na suti zake mahali fulani, kila mwezi toa kiasi hiki, mkuu wa gereza mradi awe ndani. Uhuru wake unaminywa na mambo yake yanaminywa. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo akisema mimi nimefili sina kitu, kama ambavyo juzi aliniambia mimi sina kitu bwana, nikamwambia lakini una maneno na hayo ndio amemwathiri mwenzio, unamharibia mwenzio. Hey, I talked to him na nikamuomba sana. Nikamwambia zaidi ya wewe kumtafuta Masoud, hebu tuzungumze mimi na wewe, tuzungumze athari za kisheria ambazo zinaweza zikakupata. Lakini nikamwambia na wewe find very good lawyers duniani popote pale. Unaenda Ulaya, unaenda Dubai, unaenda tafuta good lawyers na wawe wataalamu kwenye masuala tunaita ya defamation, ya kashfa. Mimi naringa kwa sababu ni eneo langu, media law, maeneo yangu. Nitatafuta na mawakili wengine wengi, najua maeneo hayo tu, wapo wengi. Sasa hivi kuna vijana tu wamesoma wengi, wanafanya legal research. Ninao vivyo kwenye kampuni yangu, nina associate law firms kadhaa. Hii kesi tukienda mahakamani, msije mkashangaa mawakili 10, 15, 20.
Sawa.
Na tunataka kuset precedent. Watu kama Mwijaku wasiendelee kuwaumiza umiza watu mbalimbali bila ushahidi. Tunataka kulinda hadhi ya watu wote. Siku nyingine anaweza kaibuka na akanivamia hata mtu kama mimi. Akanishughulikia tu hivi hivi. Yes. Swali lingine.
Mimi natamani kufahamu.